Tukishangilia, tushangilia nini? Tushangilia nini? Sasa nyinyi Waluhya ambao tumeita hapa, mmekuja hapa viongozi, muko na jukumu. Mimi nimefanya kazi kule Central nikikuwa DC huko Murang'a. Ile mambo niliona kura ya 2007 na macho yangu, kila mtu anapiga kura huko. Hata mama mwenye ako hospitali mgonjwa hali ya mahututi, anabebwa na gunia, anaenda anapiga kura. Akipiga kura anatoka akifanya kidole namna hii, akijua kwamba ameokoa uzazi wake ambao unakuja. Sisi hapa Western, hata vijana wetu wa bodaboda miaka 20 unapata hana kura. Kama huna kura utapata utawala namna gani? Wacha tushike kura ama namna gani? Ili tuwache kuomba watu wetu, tuendelee kuomba tena. Mungu ametubariki, tuwache kuomba. Let us use the power of the vote to emancipate ourselves from poverty. Ama namna gani? Ili kuanzia Busia, Vihiga, Kakamega, Bungoma mpaka Trans Nzoia. If we speak with one voice, we are going to change the politics of this country forever. Na mimi najua si kama Waluhya tukipata haki yetu hatutaki kunyanyasa mtu. Actually, I was thinking wakati Mheshimiwa Rigathi alikuwa anapewa nafasi kwamba hii ni ya Kiambu, hii ni ya Nyeri, hii ni ya Murang'a, hii ni ya Nyandarua, hii ni ya Nakuru. If he was a statesman, angesema kwamba Mkikuyu ni Mkikuyu. Hii ya Kiambu, hii ya Nyeri, hii wacha. Kwa sababu mimi natoka Nyeri. Usiweke waziri Nyeri. Patia nafasi Masai. Ama patia nafasi Elimolo. Ili patia nafasi Mudigo. Ili ama Mturkana, ama Mpokot, ama Mteso, si ndio? Ili baraza la mawaziri liwe na sura ya Kenya. Lakini mkiongea mambo ya share, watu wengine ambao walipiga kura na hawakufanya makosa na hawana share wataenda wapi? We want to save this country. Maana ambayo inafanyika hapa chini iko uchungu mwingi sana. Watu wasifikiri kwamba ati vijana wa Gen Z walienda wakakufa kule ili watu wengine waingie kwa ukuu wa mawaziri. That one is wrong interpretation. Sasa watu yangu, watu wetu, ile agenda ambayo imetuleta hapa over and above yale Mheshimiwa Cleophas amesema, ni sisi kama jamii tujue kwamba tuko kwa problem ama namna gani? Tuko kwa shida, si ndio? Na tuseme tawe kwa shida ama namna gani? Tuseme namna gani? Kumutambo, kumutambo, poor leadership weka, si ndio? Tunaanza mwanzo nini mpya, na mambo mapya yanaanzia hapa Kakamega. Nyinyi Kakamega na hii population yetu watu wengi wa mstari wa mbele. Sasa wamedeclare city, Eldoret itakuwa city, Nakuru itakuwa city, Kisumu imekuwa city, hii Kakamega itakuwa city siku gani? Hatuna pesa ya kuwekeza hapa ili town yetu ikue kubwa ama namna gani? Tunataka mali ikuje mashinani hapa. Mimi nataka tuseme hivyo ili tuelewe kwamba agenda ambayo imetuleta hapa ni hiyo. Sisi hatupingi serikali. Mimi kama mimi kielewako kwa UDA, mimi niko kwa Azimio. Democracy, Kenya is a democratic country. Ukiwa kwa upinzani, don't live on your knees. You don't apologize because you are in the opposition. That's the nature of our democracy. Na unaongea kwa sababu kuna uhuru ndani ya katiba, freedom of expression. Inatupatia hiyo nafasi ya kuongea. Na kama tumefinywa, lazima tuseme nini? Tumefinywa. Na sisi tumefanya nini? Tumefinywa ama namna gani? Sasa sisi tunataka tuwapatie nafasi Gen Z muongee, tupate mzee mmoja mmoja na mama kutoka hizi kaunti tano zetu mmoja mmoja. Hii chapter tufunge, watu waende nyumbani mapema. Ama namna gani? Si Mwenyezi Mungu awabariki.
Haya, wapi makofi ya Natembeya? Unajua nilikuwa na wapi, tupige makofi tena jameni. Unajua nilikuwa naambia mtu juzi kwamba kwa safari yangu ya siasa nimekuwa nikitembea nikitafuta marafiki wale ambao wako na roho ya kusukuma maneno. I think leo nimepata rafiki wa kusukuma hii maneno vizuri.
Huyu Natembeya ni rafiki mzuri kabisa, anatosha hatoshi. Lakini Natembeya, nimesikia ukisema kitu moja hapa nikakucheka sana, ati wewe, ati mimi niko kwa UDA, ati na wewe uko kwa opposition Azimio. Natembeya, hakuna kitu inaitwa opposition saa hii. Hao watu wamekumwaga.